Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV. Kwa mastori ya town ni Fadhaget TV.
Najua kwamba kwa Wakristo wenzangu pamoja na Waislamu wenzangu mtakuwa mnajua kwamba ipo vita ambayo ni vita iliyo katika usiri mkubwa, ambayo ni vita inayosababisha leo hii watoto wengi wanaozalika, tunazalisha watoto ambao ni wa kike tu. Watoto wa kiume katika watoto 100, watoto wa kiume wanakuwa 10, watoto wa kike wanakuwa 90. Hakuna vita inayozidi hii. Kama huwezi kufikiria kidogo ukajua, jua kwamba mpaka leo ipo vita. Angalia watu wanaoenda kujifungua hospitalini, katika wanawake wazazi wanaojifungua 100, watoto 10 ni watoto wa kiume, watoto 90 ni watoto wa kike. Imagine baada ya miaka 100 watakuwa ni wanawake tu Afrika. Habari itakuwaje? Watoto wa kizungu wa kiume ndio watakuja kuishi na watoto wetu wa kike tuliowazaa hapa Afrika, na mwisho wa siku baada ya miaka kwenda na kwenda watazaliwa machotara wazungu wazungu, baadaye kizazi cha Kiafrika kitapotea, na tutajikuta kwamba hatuna tena mbegu ya Kiafrika, na hata wale wa Afrika tutakaokuwa nao watakuwa ni wa Afrika wasio na uwezo wa kufikiri kama Mwafrika, wenye uwezo wa kufikiri kama wengine ambao pengine fikira zao ni hizo ambazo hawatumii fikira hiyo ya makini kuweza kutafakari kabla ya kutenda. Nishukuru mpenzi mtazamaji wa kuchukulia muda wako, nikukaribishe kwa vipindi vinavyoendelea. Tutazidi kukujulisha jinsi ambavyo unaweza ukajikinga juu ya pambano hili la vita dhidi ya homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Njia ya kwanza, nawa mikono yako katika maji yanayotiririka, tumia sabuni, kuwa makini na kugusagusa zile sehemu za kufungulia, kwa sababu unaweza ukakuta unafungua, unachukua virusi pale, alafu unanawa, alafu unafunga, unavichukua tena virusi. Na ndio maana tunashauri mjitahidi kutengeneza vitu vya kunawia ambavyo ni vya kitaalamu kidogo, kwamba unawe bila kugusagusa na mikono. Kama ni kufungua basi tufungue na miguu, kama la si hivyo basi tutumie hizi mashine kama hizi za sensa ambayo inaonekana hapo kwenye skrini yako. Ni mashine iliyotengenezwa hapo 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 Iringa tu, ambayo ni mashine ya sensa hii unayoiona hapo katika skrini yako, ambayo unaweka tu basi sabuni inatoka, unajipangusa, unakinga mikono, maji yanatoka. Japo teknolojia hiyo pia wenzetu walikwisha kuifikia. Isije sasa ikafika hatua badala ya kunawa tujisafishe mikono, tunanawa kupokezana virusi hapo hapo kwenye vifuniko vya kufungulia kwenye ndoo ili tunawe mikono. Kwa mjaribu kuwa makini, na la pengine kama sivyo, jaribu kutumia gloves wakati wa kunawa, wakati wa kufunga na kufungua. Basi ukimaliza kunawa, basi baada ya mikono kuwa imekauka vizuri, pulizia hiyo tunaita vitakasa mikono, hand sanitizer, ambayo inaweza ikakukinga zaidi na kukufanya uwe salama. Ushauri mwingine wa pili ulio muhimu zaidi ni kujitahidi kula vyakula vyenye virutubisho makini vinavyoweza kusaidia kuimarisha kinga yako ya mwili. Kama tulivyozungumzia, achana na vitu vya pombe kabisa, epukana na vitu vinavyoshusha kinga, kula vyakula vya asili, tumia virutubisho vya asili vyenye uwezo wa kusaidia kuimarisha kinga yako ya mwili. Kama nilivyozungumzia, vipo virutubisho vya asili sahihi ambavyo waweza kuvitumia kama tiba na kinga na vikakusaidia. Lakini vivyo hivyo tukashauri kufanya mazoezi. Jitahidi kufanya mazoezi, damu yako izunguke ili kinga zako ziwe active.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget Sanitarium Clinic.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emili wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.